Mwendee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwezeshaji wa mradi huu kupitia fedha alizozileta katika wilaya ya Tanganyika, ikizingatiwa kuwa mradi huu utasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia miradi ya ufugaji samaki, kuku, nyuki na umwagiliaji ambayo inatolewa bure na sio mkopo. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi na wananchi wa wilaya Tanganyika, kidunia mradi huu unaotekelezwa katika nchi 10. Kwa upande wa nchi ya Tanzania, mradi huu unatekelezwa katika mikoa mitano ya Iringa, Mbeya, Rukwa, Njombe na Katavi. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya 7 na wilaya Tanganyika ikiwa miongoni mwao, ambapo mradi huu unatekelezwa kupitia halmashauri ya Tanganyika. Ndugu viongozi na wananchi wa wilaya Tanganyika na kata ya Katuma, lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha usimamizi wa pamoja wa mazingira na urejeshwaji wa ardhi iliyoharibiwa ili kujenga uhimilivu wa mfumo ekolojia na jamii kwa ujumla. Ndugu viongozi na wananchi wa wilaya Tanganyika, hususani kata hii ya Katuma, Sibwesa na Mnyagala, serikali inawasisitiza kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuitikia kikamilifu zoezi la upandaji miti, kuto kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 za mto, hususani katika mto Katuma, ufugaji wa nyuki kupitia mizinga ya kisasa, ufugaji wa samaki kwenye mabwawa, ufugaji wa kuku wa kisasa, matumizi ya majiko banifu ya kupikia, kuepuka kukata miti hovyo na kuzingatia mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyokwisha fanyika na inayoendelea kufanyika katika vijiji vyetu ili tuwe na maendeleo endelevu. Ninawasisitiza kuendelea kutunza mradi huu na kuendelea kuhifadhi mazingira kwa ajili ya manufaa ya taifa letu na ulimwengu kwa ujumla. Kwanza mna bahati sana, mmepata fedha nyingi kiasi hiki. Mimi natoka Mpanda jamani. Huu mradi hatuna. Lakini wenzetu Tanganyika mnao, kwa mna kila sababu ya kuutunza na kuhakikisha unakuwa endelevu. Yale ambayo tunaletewa hapa, tumegawa majiko haya banifu, basi tuyatumie kweli ili tupunguze hayo matumizi ya miti. Kwa hiyo tuepuke kukata hiyo miti yetu ovyo. Lakini pia kwenye mizinga hapa tumegawa mizinga. Nia ni kwamba msitu ukiwepo, ukitundika mzinga wako, nyuki ataingia, utapata asali na bado msitu utaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo haya ambayo yanaletwa kupitia huu mradi, kwa kweli kuna kila sababu ya kusimamia